Gemu ya jana kati ya Yanga pamoja na Club Africain kutoka nchini Tunisia.
Ya, nimeucheki lakini kwa dakika chache sana.
Kwa dakika chache sana. Na imani umeweza kuangalia vizuri hata kupitia mitandao ya kijamii.
Ndiyo, nimeuangalia.
Matokeo ya jana kati ya Yanga pamoja na Africain kutoka nchini Tunisia ni sare ya bila kufungana. Hii ina tafsiri gani dhidi ya mchezo wa marudiano pale Tunisia?
Mchezo ujao dhidi ya Yanga na wale jamaa utakuwa ni mgumu sana. Ugumu wake ni kwamba wale jamaa wanajua kumiliki mpira, wanajua kutafuta nafasi. Japo kwa hapa walivyokuja walikuwa na mbinu moja, kuto kufungwa na watafute goli angalau hata moja. Lakini lengo la kutafuta goli limeshindikana, lakini la kuzuia kufungwa limepatikana.
Hamna kazi. Of course nitaongea mengi ya kusema nimtetee nani, lakini mtani hamna kazi. Ya ndo jibu kubwa, hamna kazi mtani.
Safari imeisha. Safari imeisha kwa sababu ni mbishi. Hataki kushauriwa. Ujue haya mashindano ya watu wakubwa na plani za mashindano kama haya ni plani za kichwani. Sio unakuja unasajili kwa sababu ya kumfunga Simba. Huo ni uongo. Hii safari imeisha.
Inabidi ajitafute, lakini Simba uhakika. Kwa hiyo Yanga inabidi apambane kweli na asimuoni of course kama akitoboa kwamba tukaendelea na hii safari tulioanza nayo, simuoni kabisa.
Kwa hiyo nadhani gemu ijayo kwa wenzetu wa Yanga itakuwa ni ngumu sana, na ni ngumu sana kwa sababu upo ugenini, hujui mazingira, hujui wamejipanga pangaje. Hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa Yanga kusonga.
Dhidi ya Al Hilal tumeona Yanga wakifanya makosa, lakini Club Africain kutoka Tunisia ndani ya uwanja wa Mkapa wanafanya makosa yale yale ambayo walifanya mara ya kwanza. Makosa ambayo Yanga wanayafanya kwenye mashindano haya ya kimataifa, unahisi yanasababishwa na nini?
Unajua wachezaji, tukiongelea kocha tutakuwa tunafanya dhambi labda. Wachezaji ndio wanaotakiwa kwa sababu washaingia uwanjani wanajua nini cha kufanya. Nadhani hiyo ni mbinu ambayo kocha unafundisha. Inapokuja game lazima unaambia wachezaji wangu mnaingia tunatakiwa kufanya hiki. Lakini inapokuja wachezaji wanashindwa, huwezi kumlaumu kocha. Wachezaji kwanza, kwa sababu wachezaji ndio wale wale wanaoifunga Simba. Wachezaji ndio wale wale ambao hawajawahi kufungwa mechi kwenye mechi 50 walizocheza Tanzania.
Benchi moja tupange mipango ya nchi kama nchi. Unajua kama hii Zamalek na Al Ahly, wale wenzetu bwana ni wapinzani kwenye ligi yao ya Misri, lakini wanavyokuja kwenye masuala ya kimataifa jambo lao ni moja tu. Ni moja hili wanakaa, ndio maana wao wanacheza bila mashabiki. Al Ahly na Zamalek wanacheza bila mashabiki kwenye ligi yao, lakini wanavyokuja kwenye masuala ya kimataifa lao jambo moja. Una shabiki wa Al Ahly atamshabikia Zamalek, shabiki wa Zamalek atamshabikia Al Ahly kwenye swala moja. Sawa, utapigwa vitochi mpaka ukome kwa sababu jambo moja, swala la kitaifa. Yanga hawataki ushauri. Tukae kwenye benchi moja msimu ujao, hii imeisha.
Yanga walitokea kweli waitika kwa Mkapa, lakini bado Yanga walituzingua na baadaye wakaja wakahamia upande wa pili na sisi tulifungwa kweli bao 2 na Yanga wakawashangilia wale mabwana. Kwa uzalendo Simba la Yanga huwezi ukakaa ukatokea abadani aslani.
Yanga mkishinda tutawapa labda milioni 200, mkiingia kwenye nafasi tutawapa milioni 100, tutawapa milioni 50. Lakini usiseme bwana mchezaji atakayeshinda nitampa milioni 50 au nitamnunulia gari. Huwezi kufika kwenye 18 mwenzio ana nafasi afu wewe unaweza ukakunjuka shuti ukampa mwenzio milioni 50. Ina maana umempa milioni 50.
Unaumia, yani unaumia sana, ni unaumia mno. Kwa hiyo mimi nashauri wapinzani wangu Yanga, kwa sababu Tanzania ni Simba na Yanga. Huwezi kumtaja Azam kwa sababu Azam katika kushuka daraja ukianza namba 3 mpaka namba 16 zote utashangaza nagombania kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo mimi nazungumzia Simba na Yanga. Kwa hiyo Yanga tukae kwenye benchi moja msimu ujao. Msimu huu umeisha. Kwa klabu bingwa Simba imebaki, kama kutusapoti tusapoti, wanatukataa tukatae. Lakini nawashauri tu msimu ujao tukae kwenye benchi moja, kama mbinu, kama ni nini, kama ni nini, vyovyote vile inavyokuwa. Twende mbele zaidi.